Inasema usimnyime mtoto mapigo, si ndio? Nini maana yake? Watoto wetu wachapa wanapokosea, si ndio? So fimbo haiwezi kumuua mtoto. Fimbo ya maonyo haiwezi kumuua mtoto. Usimnyime mtoto mapigo. Sasa wewe unapokuja nyumbani mwa Bwana, wewe ni mtoto. Unahitaji kujifunza. Baba yako akufundishe sheria yake uijue. Hutamuona Mungu hapa akishuka. Na ndio maana hata kwa Musa alisikia Mungu akisema naye kwenye kijiti kinachowaka moto. Kwa inawezekana sasa Musa kama alisikia kwenye kijiti kinachowaka moto, nimesimama kama kijiti kinachowaka moto. Sema nitageuka nitazame haya maono. Nitageuka nisikie hii sauti. Watu wasio na utayari huwa hawakuagi kiroho. Siku ni wachanga. So moyo wake hauko tayari kupokea. Lakini mtu mwenye moyo wa kupokea, nimewaona hawa watoto hapa. Wazazi wa hawa watoto waliosimama hapa, ukiwasimamisha wayaseme hayo,